Nendeni utamkuta mfinyanzi, mfinyanzi aliyetengenezwa, akasema utamkuta akiwa anafinyanga upya chombo kilichopasuka, na hicho chombo ni wewe.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hicho chombo alikuwa ni mwanadamu. Mwanadamu amekosea, ametenda dhambi.
Ndio.
Mwanadamu amemwasi Mungu. Mwanadamu amekuwa mzinzi leo.
Ndio.
Mwanadamu amejigeuza kuwa kahaba. Ameona hafai mbele za Mungu.
Yes.
Ameona kazi ya kufanya ni umaraya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inahitaji nikwambie ya kwamba dhambi mbaya ni kufa ukiwa bado uko dhambini.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema nendeni watu wangu mwambie ya kwamba mmekuwa mateka kwa kuwa wamekosa maarifa ya kumwelewa Mungu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Una simu imejaa picha za ngono. Una simu imejaa picha za uchi.
Sema baba.
Una simu imejaa picha za wanawake wakiwa hawana nguo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni mwanamke anaangalia picha za ngono na umeolewa, una mume. Bwana Yesu asifiwe. Leo ninakuja kuambia mahali hapa ya kwamba iko njia njema ambayo Mungu anahitaji uyaishi kuanzia leo.
Yes. Ndio.
Wewe uko mahali hapo, ukikubali kuokoka leo, yako maisha yataanza kutengenezeka juu ya nyumba yako.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yako maisha mapya yataenda kujengeka juu ya maisha yako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mwonekano ulionao si wa kwako. Kuna sura ulionayo si ya kwako. Iko nafasi unatakiwa ikarie, lakini ulionayo si ya kwako.
Yes.
Ni kwa kuwa hujamuelewa Mungu. Wakati Mungu anamwambia mtumishi wake kwamba nenda wakufinyanga upya, na mimi ndivyo nilivyo, kama mfinyanzi wa chungu cha kufinyanga anavyofinyanga, na mimi naweza kukufinyanga zaidi ya vile.
Yes. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana yangu ni moja. Natamani usife ukiwa bado uko dhambini.
Ndio.
Usife ukiwa bado uko dhambini.
Yes.
Anasema ya kwamba nilimtoa mwanangu ulimwenguni, kila atakayemwamini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila atakayemwamini na atapata uzima wa milele.
Milele.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ulimwengu sio kwamba ni majumba tunayomiliki.
Yes.
Sio kwamba Yesu aliachiliwa ulimwenguni kwa ajili ya biashara tunayoimiliki. Ulimwengu ni wewe, ulimwengu ni mimi, ulimwengu ni uzao wako.
Amen. Yes.
Ndivyo watu watakiwa tutengenezeke mbele za Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikikwambia kwamba mfinyanzi wa leo ni kanisa. Haleluya.
Amen.
Mfinyanzi wa leo ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Njoo kwa mtumishi wa Mungu akutengeneze ili uweze kuzipata njia zinazokustahili, ili uweze kuona ufalme wa mbingu. Atengeneze njia zako. Huko duniani ni safari tu, tunapita mahali hapa. Haya majengo nayoyaona ni safari tu, majengo yanaisha, ni kama mapambo. Utambue kwamba wewe mwanadamu ni kama ua.
Yes.
Ah, mnielewe.
Amen.
Hamnielewi. Mwanadamu ni kama mti. Wakati wa kiangazi unanyauka, wakati wa mvua unaonyesha maua yake.
Yes.
Sasa mwanadamu ukishalala na umelala, unaenda kulala ukiwa umetengeneza wapi?
Yes. Ndio.
Unaenda kulala wapi? Unaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kuna wanaume tunao sasa hivi, baba zetu wanazuia mama zetu wasiende kanisani kwa kuwa yeye ni kichwa. Sasa anapaza sauti ndani ya nyumba akimzuia mama asiende kanisani, lakini nakwambia ni msalaba unaobeba.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anasema wachieni watoto wote wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbingu ni wao.
Wao.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio.
Kwa sababu mimi ninachokiamini, kama leo hii unaweza ukanywa mvinyo na ukarewa, ndivyo na Mungu anavyoweza kukutengeneza akabadilisha maisha yako.
Ndio. Yes.
Kile ni kimiminiko na kunywa, unarewa na unapoteza akili, lakini unapokuja kwa Mungu lazima upate njia iliyo sahihi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ogopa kufa ukiwa bado uko dhambini.
Dhambini.
Ogopa kufa ukiwa bado uko dhambini.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vijana wa leo wanapiga milegezo. Vijana wa leo wameanza kujichubua. Vijana wa leo wamebadilika kuwa makahaba kama wa kike. Vijana wa leo wameanza kuuza maumbile yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mwanaume uko mahali hapa unanunua dawa za Wamasai kuongezea maumbile yako ili yapanuke, lakini nataka nikwambie kwamba unajidanganya.
Ndio. Yes.
Ukisikia nyakati za mwisho ndo hizi, jiulize, baba yako Alecha angefanya vile angekupata wewe, na kama angekupata ungetoka ukiwa kirema.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nyakati za mwisho ndo hizi.
Yes.
Nyakati za mwisho ndo sasa. Njoo kwa Yesu akutengeneze.
Amen.
Njoo kwa Yesu akufinyange upya.
Amen.
Haijalishi wewe ni kahaba unanisikia, na bahati nzuri spika zangu zinapita hadi kwenye madirisha yenu na mnanisikia huko mliko.
Yes.
Haijalishi huko natumika kwa muda huu, haijalishi ni mchawi ulikuwa na mpango wa usiku kuruka. Ninataka nikwambie jioni ya leo ya kwamba Mungu anahitaji kufinyange upya.
Yes. Amen.
Mungu anahitaji kufinyange upya.
Upya. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ni mwenye rehema.
Ndio.
Nikwambie, nipe sikio lako nikwambie uelewe.
Ndio.
Wenda huko mahali hapa sasa ni siku yako ya uponyaji.
Yes.
Wenda huko mahali hapa ukachagua sasa leo kumtumikia Mungu.
Ndio.
Na nakwambia ukimtumikia Mungu iko neema yako, mabadiliko utaenda kuyapata.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Yes.
Ndio maana nataka nikwambie mtu ayumwa mahali hapa, uache kiburi cha uzima ulionao, mpokee Yesu.
Ndio. Yes. Yeah.
Mpokee Yesu.
Ndio.
Na Mungu wala hachagui dini, kwa sababu hajasema ya kwamba wakati anamwachilia mwanaye hajasema atakuja kukomboa Kristo wala Waislamu wala Wasabato. Alisema atakayemwamini na atapata uzima wa milele.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anahitaji mpe sikio lako aingie ndani mwake. Anasema atakayeniruhusu nikaingia ndani mwake, naye atakuwa ndani yangu.
Ndio.
Maana ukishambeba Yesu, kuna maisha yanaenda kubadilika.
Yes.
Kuna uvaaji wako unaenda kubadilika, tembea yako inaenda kubadilika.
Yes.
Milegezo utaichukia.
Ndio.
Mwanaume kujichubua utachukia.
Ndio.
Mwanaume kuwezeshwa na mwanamke ndani ya nyumba utachukia.
Yes.
Mungu atakuwezesha.
Ndio.
Nisikie nikwambie, Mungu, kuna wanaume tuko nao, kuna wanaume wako kwenye majumba yao. Inahitaji nikwambie kitu kimoja.
Yes. Yes.
Yale maisha unayoyaishi, maisha ya kutumika kama shoga, maisha ya kujipodoa wewe ni mwanaume, maisha ya kufuga kucha ndefu wewe ni mwanaume, maisha ya kupaka rangi wewe ni mwanaume, maisha ya kupiga mlegezo wewe ni baba wa familia. Hamjanielewa vijana, hamjanielewa baba aliyoko mahali hapa, hamjanielewa kwa sababu laiti ungekuwa naelewa ungesogea mahali hapo kaniambia, mtumishi, ninahitaji basi leo nitengeneze nipate heshima kwenye nyumba.
Sema, sema. Yes.
Sikia nikwambie, sio kwamba mwanamke ajui kama ameolewa.
Ndio.
Sawa, mwanamke anajua kwamba ameolewa, anajua kwamba ana mume, lakini kila ukiingia ndani ya nyumba haupati heshima kama mume.
Ndio.
Kinachofanyika, mwanamke anakuwa anakuona ni kama kaka yake, au anakuona ni kama zombi tu, au anakuona ni kama kahaba wengine.
Sema baba.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unahitaji utengeneze heshima ndani ya nyumba yako.
Yes.
Mpe Mungu sikio lako na kutengeneze.
Yes. Yes.
Mpe Mungu moyo wako akutengeneze.
Yes.
Haleluya! Lakini wanawake wako mahali hapa wanashinda kuelewa kwamba wanaume ndani ya nyumba zao ni vichwa, wanahitajika waheshimike, kwa sababu Mungu wakati anaanza uumbaji alianza na mwanaume akiwa na kusudi ya kwamba wewe uwe msaidizi, usiwe ni mtu wa kumbeza mume ndani ya nyumba yako, usitake kupaza sauti juu ya mumeo.